Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika habari za Prudent hali maarufu kama Kisengere Nyuma cha Prudent. Imetimia saa 1 za asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Tukianza habari hizi ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Kwale akisuta serikali kwa ufisadi ambao umekithiri katika serikali hiyo. Vilevile amekashifu suala la kubeba muhuri wa kitaifa kutoka katika ofisi ya mwanasheria mkuu hadi ikulu ya rais. Tunaungana mwanahabari wetu Glavin Jepkemoi kutoka kaunti hiyo ya Kwale.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga aendelea na ziara zake za kampeni katika eneo la Kinango, Lungalunga na Madunga katika kaunti ya Kwale ili kukipa umaarufu chama chao kipya. Katika ziara hiyo, Maraga alisema kuwa ufisadi umeharibu taifa la Kenya. Alisema kuwa hatua ya kuhamisha muhuri wa umma hadi ikulu ni mbinu ya ufisadi unaoendelezwa na serikali ya Rais Ruto.
Juzi tumeambiwa ati hiyo muhuri imetolewa kutoka kwa ofisi ya Attorney General imeenda State House. Mambo kama hayo ndio yanaangamiza nchi yetu.
Akihutubia makundi ya vijana, wamama na wazee kutoka wadi 20 za kaunti ya Kwale. Alipokuwa akihitimisha ziara yake katika kaunti hilo, alidai kuwa madai ya uwizi katika bandari ya Mombasa ni baadhi ya maswala atakayopambana nayo katika uongozi wake.
Juzi tumeambiwa ati hiyo muhuri imetolewa kutoka kwa ofisi ya Attorney General imeenda State House. Mambo kama hayo ndio yanaangamiza nchi yetu. Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini. Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama barabara ya kama chini ya kilomita 1 ndani ya KPA badala ya kugharimu 1.7 billion inagharimu 8.44 billion.
Kwingineko ni kuwa wakati huo huo kiongozi wa chama cha UGM Agostino Neto awataka Wakenya wachague rais anayeheshimu katiba.
I think as a country we need to get a little bit serious. We have about 815 days to go to the next presidential election. We must take a decision as a people of Kenya that the people we elect into office as the next president must be that one who respects the rule of law, who respects the constitution of Kenya.
Haya yamekuwa baadhi ya ahadi alizotoa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kwa wakazi wa Kwale kuwa atatimiza iwapo watamchagua kuwa rais mwaka 2027, akiwa na mwenzake Neto katika kaunti ya Kwale. Nikiripotia runinga ya Prudent, jina langu ni Glavin Chepkemoi.
Asante sana ripota wetu Glavin Jepkemoi kutoka kaunti hiyo ya Kwale. Na tukisonga mbele ni kwamba naibu wa rais Bwana Kithure Kindiki amekutana na wasanii au vijana kutoka maeneo ya Kabete kwa lengo la kuwapiga jeki katika uimbaji wao. Jambo hilo limesutwa au kukemewa na aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Tunapata habari zaidi kutoka kaunti hiyo ya Kiambu, naye ripota wetu Ruth Kwamboka.
Naibu Rais Kithure Kindiki siku ya Ijumaa alijiunga pamoja na wakazi wa Kabete katika kaunti ya Kiambu kwa mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi. Aliwaagiza wakazi hao kuwa lengo lao ni kuondoa tofauti baina ya mwananchi wa chini na mwananchi wa juu, kuwajengea vijana taasisi ya michezo ili kukuza talanta zao za michezo.
Wachezaji wetu wa mpira, hata waigizaji wetu, hata wanamuziki tutawasaidia, ndio hiyo talanta yao iwapatie hela kidogo, wasaidiwe na serikali, ndio pia wakuze talanta yao, watengeneze pesa, waelimishe watoto wao, wajijengee manyumba, wakae kama wale watu wengine, kwa sababu kazi ni kazi.
Baadhi ya wasanii kutoka eneo la Mlima Kenya walihudhuria mkutano huo. Vilevile, Rigathi anaendelea kuwaonya wandani wa Rais Ruto alipokuwa amehudhuria kanisa la AIPCA Kihoya katika kaunti ya Murang'a. Alimshutumu rais kwa kupanga njama ya kukandamiza eneo la Mlima Kenya licha ya yeye kuchangia kuchaguliwa kwake. Gachagua pia aliendelea kuwashutumu wasanii walioitikia mwaliko wa kikao na naibu rais Kindiki katika makazi yake eneo la Karen siku ya Ijumaa.
Wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine.
Kindiki naye hakukimya kutokana na matamshi ya Rigathi.
Unatulekcha ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Licha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kubanduliwa ofisini, bado anaendelea kuwashutumu wendani wa Rais Ruto pamoja na Rais Ruto. Hivi karibuni imekuwa maswali kwa Wakenya wakiulizana, je, Rigathi Gachagua atachaguliwa kuwa rais mwaka wa 2027? Na je, iwapo atachaguliwa ataweza kufanya kazi vyema? Nikiripotia runinga Prudent kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Ruth Kwamboka.
Asante sana ripota wetu Ruth Kwamboka kutoka kaunti hiyo ya Kiambu. Tukisonga mbele ni kwamba kiongozi wa chama cha DCP Bwana Rigathi Gachagua ameisukuma na kuisuta serikali ili iweze kutoa habari zaidi kuhusiana na utekaji nyara wa mbunge wa Juja Bwana George Koimburi. Tunaungana na mwanaripota wetu Dennis Cheruiyot kutoka kaunti hiyo ya Nairobi kwa habari zaidi.
Mbunge wa Juja George Koimburi alionekana kuwa mwenye wingu wa uchungu alipopatikana asubuhi ya leo Kibicho, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, akiwa na ugumu wa kutembea. Alikuwa akikarakara chini huku mavazi aliyovalia yakiwa yameraruka. Alikimbishwa katika hospitali ya Plainview kwa matibabu ya dharura kabla ya kupelekwa hadi hospitali ya Karen. Koimburi alitekwa nyara Jumapili na watu wawili wasiojulikana alipokuwa akitoka kanisa huko Mukuta pamoja na mkewe Ann Koimburi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wandani wake walifika hospitalini Karen na kumtembelea Koimburi wakidai kwamba yuko katika hali mahututi na hawezi kuzungumza huku akiwa na majeraha mabaya mwilini.
It is not known where he was taken to, but after a serious search early this morning, he was found in a coffee plantation in Kibichoi, that is in the Githunguri constituency, badly beaten and in very serious condition. He was taken to a hospital for first aid and later brought here where he was admitted. And I've just seen him and I've talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak, that some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. The doctors have assured us they are doing everything within their power to make sure that he is out of danger. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning.
Hata hivyo, Koimburi aliwaonyesha kwa ishara kwamba alilazimishwa kunywa dawa iliyomfanya kuvimba ulimi wake na kupoteza sauti yake. Gachagua na wandani wake wamekashifu utekwaji nyara wa Koimburi wakidai kwamba ni njama ya serikali kuwanyamazisha viongozi wa upinzani wanaokosoa serikali.
It is meant to scare them. It is meant to sell them fear so that they can stop agitating for the liberation of this great republic.
Yote tisa kumi ni kwamba ni nani aliyehusika na alikuwa na nia gani? Nikiripotia runinga ya Prudent kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Dennis Cheruiyot.
Asante sana ripota wetu Dennis Cheruiyot kutoka kaunti hiyo ya Nairobi. Tukisalia katika swala hilo ni kwamba Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema kwamba mbunge huyo wa Juja alijiteka nyara. Tunaungana na ripota wetu Eliud Kimeli kutoka kaunti ya Kiambu kwa habari zaidi.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa sasa amesema mbunge wa Juja George Koimburi alijipangia kujiteka nyara yeye mwenyewe. Kanja alidokeza kuwa Koimburi alifanya njama na wandani wake, huku akiorodhesha matukio ya kabla ya kupatikana kwake kwenye shamba la kahawa.
He had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction.
Haya yanajiri huku sasa yakibainika kuwa watu watatu wakiwemo mwenyekiti wa hazina ya CDF Juja wamekamatwa na kisa hicho, huku Koimburi akinyoshewa mkono kwa kile polisi wanasema ni kupanga njama ya kujiteka nyara mwenyewe. Pamoja na waliokamatwa ni Peter Kiratu, Cyrus Muia na Karanja Katana.
He received a call from Peter Kiratu, who is also the CDF chairman of Juja, requesting the use of his Subaru Forester.
Gari walilolitumia kutekeleza njama huo nje ya kanisa la Full Gospel Churches of Kenya almaarufu FGCK Muguta siku ya Jumapili lenye nambari KDQ 803B ilionekana wakati huo. Nikiripotia runinga ya Prudent Juja, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Eliud Kimeli.
Asante sana za dhati mwanaripota wetu Eliud Kimeli kutoka kaunti hiyo ya Kiambu. Tukisonga mbele ni kwamba wabunge wa bunge la kitaifa wamemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kukamatwa kwa matamshi mabaya. Tunaungana na ripota wetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Faith Kiprais, kwa habari zaidi.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ashutumiwa na wabunge. Wabunge sasa wanamtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kukamatwa mara moja na kushtakiwa kwa uchochezi kutokana na matamshi yake.
A man with a dark, black heart, but a very dark soul. Who the hell do you think you are?
Wakiongozwa na baadhi ya wabunge Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa wengi bungeni,
That you can celebrate the death of Kenyans, calling it a Christmas party. Shame on you.
na mwenzake wa Machache Junet Mohamed bungeni hao kwa sasa matamshi ya Gachagua italeta janga la kitaifa iwapo haitathibitishwa.
Who is going to protect us from this monster, Mr. Speaker? Called Rigathi Gachagua. Who on earth is going to protect us from this monster, Mr. Speaker? Who is going to protect us?
Nikiripotia runinga la Prudent, jina langu ni Faith Kiprais.
Asante sana ripota wetu Faith Kiprais kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Na tukisonga katika masuala ya elimu ni kwamba kamati ya elimu bungeni imeitaka Wizara ya Fedha kutenga fedha za kuendeleza shughuli za mitihani katika hili taifa la Kenya. Tunaungana na ripota wetu Gloria Likunda kutoka kaunti ya Nairobi kwa habari zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa Julius Melly alifika mbele ya bajeti iliyojawa na maswali mengi kuhusu ufadhili wa fedha za mtihani wa kitaifa, huku kamati ya elimu ikielezea kamati hiyo kuwa imelazimika kucheza mchezo wa hapa na kule ili kuhakikisha pesa za mtihani hazigumbwi na ukosefu wa fedha.
Very insensitive for the government not to allocate money for examinations. And it was even more abhorrent to hear the National Treasury trying to justify the reason for non-budgeting of examinations.
Once upon a time, we are competing with South Korea, Indonesia, Singapore, and those other countries.
The reasoning why we decided to just pick Just some amounts out of this capitation to fund in KCSE exam is because exams is at the end of this year. This money that we have here, 103 billion, will go all the way to July.
Wanakamati wakitaka kujua kwa nini Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha zikaweka ufadhili wa elimu kama dharura ambayo itasubiri bajeti ya elimu hapo baadaye.
Monies for examination is actually short by 5.1 billion shillings. Then I would want to hear from you then. Are we budgeting to fail in terms of that particular vote?
We are seeing different stakeholders trying to explain why the money was totally removed.
Kamati ya bajeti ilipokea ripoti kutoka kwa kamati ya ulinzi na masuala ya kigeni.
Happening in Haiti, and there's even a family that was coming out to ask for the status of some of their family members who are there, and we are told that there's serious risks that our officers are going through.
And we wrote to the Ministry of Foreign Affairs to tell us the value of all the missions and if it makes sense to continue having some of those missions. Because even we as a committee, we find that some of them might be unnecessarily expensive and might not be necessary to have a fully fledged embassy, but rather have a consular office, which is much cheaper.
Kutoka kaunti ya Nairobi, runinga ya Prudent, jina langu ni Glory Likunda.
Shukran kwa wingi ripota wetu kutoka kaunti ya Nairobi, Gloria Likunda, ambapo natumai kwamba serikali kupitia kwa Wizara ya Fedha itashughulikia swala hilo kwa manufaa ya watoto wetu hapo mashuleni. Na tukisonga mbele ni kwamba mswada wa fedha 2025-2026 umefikishwa bungeni au umesoma bungeni kwa ajili ya kujadiliwa. Tunaungana na ripota wetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Brian King, kwa habari zaidi.
Mswada wa fedha wa mwaka wa 2025 umepitishwa bungeni huku Wakenya wakipata nafasi ya kujadili kama ilivyo katika katiba ya Kenya. Mswada wa fedha wa mwaka wa 2025 umesomwa bungeni huku shughuli ya maoni unaendelea, huku mwenyekiti wa fedha Kuria Kimani amedai kuwa na haraka kupitisha mswada huo, akisema ratiba ya kusoma inaandamana na sheria. Kwa sasa Wakenya wanaibua wasiwasi mkubwa kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2025.
So where a bill is referred to the House and the House is on recess, then a procedural motion.
Ikiwa shughuli za kutoa maoni inaendelea, kamati ya bunge la kitaifa inaeleza kuwa mara ya kwanza kusoma kwa mswada huo inafuata taratibu za bunge. Aidha, mwenyekiti wa fedha unaendelea kupokea maoni wa mwaka wa 2025 amekana kuwepo na njama ya kuharakisha kupitisha mswada huo bungeni, kamati hiyo ikiapa kutopuuzilia mbali maoni inayotolewa na Wakenya, hasa pingamizi kuhusu maswala chungu nzima. Maoni tofauti tofauti umeibuka kwenye mswada huu wa fedha wa mwaka wa 2025. Nikiripotia runinga ya Prudent, jina langu ni Brian Kieng.
Asante sana ripota wetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Brian King, kwa habari hizo, nikitumai wabunge watafanya maamuzi ya busara kwa manufaa ya Wakenya. Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa mtaa wa Mukuru, kaunti ya Nairobi, wana sababu ya kutabasamu kwa uzinduzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti hiyo ya Nairobi. Tunaungana na ripota wetu Ken Kosgei kwa habari zaidi.
Maisha ilikuwa si mzuri juu ya kuwa mvua ikinyesha maji inaingia. Moto usiku, hata ukienda mahali hivi unaenda ukiwa na wasiwasi ndio unaweza sikia kumetokea moto.
Kuzinduliwa kwa nyumba za serikali za Boma Yangu katika mtaa wa Mukuru katika kaunti ya Nairobi kumeibua matumaini mapya, huku mamia wakazi walionufaika kwa nyumba hizo. Kwa baadhi ya wakazi hao, sura mpya ya nyumba hizo umetoa taswira tofauti kwa makao yao ya zamani.
Mafikirio yangu ilikuwa ni hiyo, juu nyumba ni ndogo, hatuwezi toshea na Gift. Juu Gift hawezi lala hapa juu na mimi tulale hapa na babake.
Unaweza badilisha upate nyumba iko kubwa, ama pia unaweza kuwa ulikuwa umepata nyumba kubwa na mambo labda maisha imejakupeleka vizuri sana, ama umepeleka familia nyumbani, umeamua uko huku peke yako ukifanya kazi, unataka nyumba ndogo, pia unaweza badilisha.
Benina anaanzia nyumba yake mpya kuelekea sasa zamani kule Muregoini, eneo la Mukuru, kwa harakati za mwisho kuhamia makao mpya yaliyozinduliwa wiki jana na Rais William Ruto. Huku akitazama makao yaliyoishi kwa miaka 20, vitu vimetapakaa kila mahali, akisubiri kwa hamu na gamu kuhamia mahali hapa.
Ya hapa nimemalizana na hapa. Kama sasa hii unaona aje wewe panya anakuvia hapa. Lazima nirudi pale, ni pazuri sana. Kulala hapo unaona unalala ukiwa poa.
Nikiripotia runinga ya Prudent kutoka mtaa ya Mukuru iliyoko katika kaunti ya Nairobi. Jina langu ni Ken Kosgei.
Asante sana ripota wetu kutoka kaunti ya Nairobi, Ken Kosgei, kwa habari hizo. Mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na ncha. Aidha, ngoma ikipigwa sana hupasuka. Kwa kufikia hapo na kunja jamvi letu la Kisengera Nyuma cha Prudent. Nimekuwa msomaji wako Dennis Lumbasi.